Ndugu wananchi, jana nilihutubia taifa kwa njia ya televisheni na kueleza chimbuko la muungano wetu, upekee wake, mantiki yake na mwelekeo kwa miaka ijayo. Kwa muktadha wa leo na kuendana na kauli mbiu ya maadhimisho haya isemayo tumeshikamana na tumeimarika kwa maendeleo ya taifa letu, nitakuwa na mambo matatu tu makubwa kama ifuatavyo. Kwanza, nataka niwaambie Watanzania kwamba tuna kila sababu ya kujivunia muungano wetu. Nchi hii Tanzania imetokana na maamuzi yetu wenyewe. Katika kipindi chote cha miaka 60, taifa hili la Tanzania, taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, likiwa na watu wa makabila zaidi ya 120 wenye imani tofauti za kidini, kwa bahati njema tunaunganishwa na lugha moja ya taifa, Kiswahili. Tumeweza kuitunza na kuilinda nchi yetu kwa kudumisha amani na utulivu. Kupitia muungano tumejenga umoja na mshikamano wa kitaifa. Tumeimarisha udugu na bila shaka tumepiga hatua kubwa za maendeleo kiuchumi, kisiasa na kijamii, pamoja na kudumisha mila na desturi zetu. Kwa hakika tunayo kila sababu ya kujivunia muungano wetu. Swala la pili ni kuwasihi ndugu zangu wa Tanzania kwamba katika kuendeleza muungano wetu hatuna budi kuitekeleza falsafa yetu ya maridhiano, kustahimiliana, kuleta mageuzi na kujenga nchi yetu. Hata hivyo, haya ndiyo yataendelea kutujengea amani na utulivu wa kudumu nchini kwetu na kuleta maendeleo endelevu. Leo hii tuna fahari kuwa nchi yetu imefika hadhi ya uchumi wa kati ngazi ya chini, na tathmini zote zinaonyesha kuwa kuna mwelekeo mzuri wa kuimarika na kuweza kufikia uchumi wa kati ngazi ya juu. Hivyo tuendelee kudumisha amani ya nchi yetu ili tuendelee kujenga uchumi wa nchi yetu na kuleta ustawi zaidi wa wananchi wetu. Jambo la tatu ni wito wangu kwa Watanzania wote kuendelea kufanya kazi kwa bidii na maarifa zaidi ili tukuze tija kwa ustawi wa taifa letu. Wazee wetu walituambia kuwa kazi ndio kipimo cha utu. Tunaposimama na kutetea haki za Watanzania, haki hizo lazima ziendane na wajibu. Wajibu wetu ni kufanya kazi kwa bidii ili tuweze au tuwezeshe haki za msingi za maisha ya mwanadamu zipatikane na kustawisha utu wa watu wetu. Hayo ndiyo mambo matatu niliyotaka kuyasisitiza hapa uwanjani. Nikihitimisha, nitumie fursa hii kuwapongeza tena Watanzania wote kwa kuadhimisha miaka 60 ya Muungano. Hakika tumeshikamana na tumeimarika. Niwashukuru tena wageni wetu kwa kuungana nasi katika maadhimisho haya na kwa salamu za kutakia heri Muungano na nchi yetu. Hii au huu ni ushahidi kwamba nchi yetu imejenga vyema mahusiano ya kidiplomasia. Nawatakia safari njema watakaporudi nchini kwao. Nawashukuru na kuwapongeza viongozi na watendaji wote waliofanikisha uratibu wa kilele cha maadhimisho yetu hapa uwanjani. Niwapongeze vikosi vya ulinzi. Tumeona tofauti ya jeshi kabla muungano, jeshi la tarabushi, lakini na vikosi vyetu vilivyopita hapa leo. Lakini kwa namna ya pekee katika miaka 60 yote tumezoea kuona kikosi cha bendera kina wanaume watupu. Leo kikosi cha bendera kina mwanamke, na huo ndio mwanzo wa safari. Huo ndio mwanzo wa safari. Msije mkashangaa by 2030 tuna CDF mwanamke hapa. Tulikuwa hatuwezi zile haso za tarabushi, zile tulikuwa hatuwezi. Lakini kwa maendeleo ya vikosi vya ulinzi sasa tutakwenda bega kwa bega. Lakini niwashukuru sana wanahabari. Mmekuwa mkifanya harakati za kutoa taarifa hizi toka shamra shamra za sherehe zimezinduliwa hadi hii leo. Nawashukuru sana. Nawashukuru sana watoto wetu wa halaiki, wametulia na vitabu vyao na kuonesha maandishi yaliyotakiwa. Lakini jeshi letu leo pia limecheza halaiki uwanjani. CDF, asante sana.
Nawashukuru wasanii mbalimbali mliopo hapa na wote waliojitokeza kwenye matamasha tofauti tofauti. Naambiwa jana tulikesha pale Kawe, wote nawashukuru. Ninawashukuru waandaaji wa mashindano mbalimbali ikiwemo ligi ya mpira wa miguu ya Muungano ambao timu ya mdogo wangu Kasimu imeingia leo, lakini wasiwadharau sana Azam, huenda matokeo yakawa mengine kabisa. Lakini pia niwashukuru nyote mlioandaa matamasha mbalimbali ya usiku wa Muungano. Asanteni sana kwa kunisikiliza, na namuomba Mwenyezi Mungu abariki muungano wetu, Mungu abariki Tanzania yetu, na Mungu aibariki Afrika.